Nimepata taarifa hizo kwamba Bernard Camillus Membe amefukuzwa rasmi toka Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa chama cha CUF, kwa kweli hayo ni maamuzi ya ndani ya Chama cha Mapinduzi, na wao wana haki ya kuweza kufanya maamuzi ambayo wameyafanya, ni taratibu zao za chama, na sisi kama chama kingine hatuna sababu ya kuweza kuingilia maamuzi hayo. Lakini kama mwanasiasa na mchambuzi wa mambo na Mtanzania, maanake Membe ni mmoja wa waasisi wa CCM. Ni kwamba mwaka 1977 nadhani ndipo alipoingia Chama cha Mapinduzi, na ni mtu alikuwa anafanya kazi serikalini na alikuwa waziri wa mambo ya nje. Kwa hiyo ni mtu mzito na ni mtu mzito. Kwa hiyo anapovuliwa wanachama, na yeye alikuwa ni mmoja wa watu waliokuwa katika kinyang'anyiro cha kugombea urais, ni wazi ni jambo zito ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ana wapenzi, ana watu wanaomuunga mkono, kwa hiyo hilo ni jambo zito. Lakini zito zaidi pia ninavyoliona mimi ni lile karipio kali ambalo aliyekuwa katibu mkuu wa CCM Abdulrahman Kinana, ambaye ni mkongwe katika siasa, ameanza siasa zake ninavyoelewa mimi toka akiwa kama TANU Youth League mpaka akawa ni mwana CCM, kaingia jeshini, kawa afisa wa jeshi, kawa mbunge wa Arusha, naibu waziri wa mambo ya ulinzi, mpaka kuwa pia campaign manager wa Rais Mkapa mwaka 1995 mwaka 2000, na zaidi ya hapo amekuwa katibu mkuu, amekuwa spika wa Bunge la Afrika Mashariki, akawa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi wakati Dr. John Pombe Magufuli anateuliwa kuwa mgombea wa urais. Na nimesoma kitabu cha Rais Mkapa, katika watu ambao amewataja kuwa walikuwa ndio wanaoieleza vizuri ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2015 ilikuwa ni Abdulrahman Kinana. Kwa hiyo yeye ni mtu mzito katika shughuli za kisiasa ndani ya CCM. Kwa hiyo kwa mtu mzito ambaye tayari ameshastaafu siasa kupata karipio kali nalo ni jambo zito. Na Membe na rais mstaafu JK ni watu ambao, Jakaya Kikwete ni watu ambao inaeleweka kwamba walikuwa karibu. Kwa hiyo bila shaka maamuzi haya ambayo pia ni yako chini ya uwezo wa Chama cha Mapinduzi lazima yatakuwa na mtikisiko ndani ya chama hicho, na hususan mwaka huu wa uchaguzi mkuu. Jambo muhimu kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jambo muhimu kwake na kazi kubwa alionayo ni kuhakikisha kwamba uchaguzi mkuu wa 2020 unakuwa uchaguzi uliokuwa huru na wa haki na wa amani. Na Mwalimu Nyerere alisisitiza sana swala moja kwamba msingi muhimu wa amani ni haki, na haki hiyo ni pamoja na kuchagua viongozi ambao Watanzania wanawataka. Na mimi mwenyewe nilifarijika rais alipozungumzia kwamba uchaguzi huu wa mwaka huu utakuwa huru, wa amani na wa haki alipozungumza na mabalozi. Lakini muhimu zaidi rais aweze kutembea kwenye maneno ambayo aliyoyataja. Mimi sina sababu ya kukejeli maneno yake, na yaamini maneno yake, lakini muhimu aweze kutembea kwenye maneno aliyoyazungumza. Na swala zima la uchaguzi ulio huru na wa haki ni swala la mchakato. Kwa hiyo inabidi vyama vya siasa viweze kuwa na haki ya kufanya mikutano ya hadhara, wapate fursa ya kueleza sera zao na kueleza mambo ya kitaifa kusudi Wananchi wajue hivi vyama vingine kama vile chama cha CUF kina sera ya haki sawa na furaha kwa wananchi wote. Basi tupate fursa ya kuwaeleza Watanzania katika kipindi hiki kabla ya shughuli za kampeni kuanza, ili waweze kujua sera zetu. Huu mtikisiko ulioko ndani ya Chama cha Mapinduzi haufanyi na unasisitiza zaidi swala zima la kuweza kuhakikisha kwamba uchaguzi wa mwaka 2020 unakuwa huru, wa haki, na Watanzania wapate fursa ya kuchagua viongozi wanaowataka.
Shukrani Prof. Naam, bana, mambo vipi? Mimi naitwa Dani Kaboma, the icon mwenyewe, steering pia wa mji, lakini pia nafikiri unaona tunajaribu kuonyesha pia cheti ambacho kilichokuwepo pia hapa mbele ni cheti ambacho tumepewa na TCRA, na hii ni kwa kuhalalisha, ina maana tumehalalishwa rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kazi hii. Na mimi niweze kutoa pia shukrani zangu za dhati kabisa. Za kwanza kabisa ziende kwa familia yangu, baba yangu, mama yangu mzazi, dada yangu ambaye pia ni mmoja ya watu wangu wa karibu ambao wanaweza kusaidia kila kitu, ndio wanaonisaidia, sio wanaweza, wanaonisaidia katika mambo yangu mengi zaidi. Lakini secondly for my fans, watu wangu wa karibu, wadau mbalimbali ambao pia tunatumia muda mwingi pia kufanya nao pia kazi. Kwa hiyo shukrani nyingi sana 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 pia ziende kwao. So leseni imetoka na tuko rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kitu kama hiki kwa ajili ya kusogezea wewe habari na update zote kali ambazo zinazotokea pia kutoka kila hengo ya dunia. So shukrani sana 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 sana.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.